Kama uko tayari kumshuhudia Bwana kwa habari ya Jumapili ya kuosha miguu, karibu tafadhali. Haleluya. Asante. Asante. Wengine wapo katikati tunawaona. Kama unahitaji kumshuhudia Mungu, usimuone Mungu aibu. Bwana asifiwe. Kile Mungu amefanya, wewe sema Mungu amefanya na Mungu atukuzwe. Haleluya. Majina yako tafadhali, umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Livingstone, natokea Kilimanjaro.
Amen.
Ila niko hapa kanisani kwa Mwingira, tunafanya kazi ya ujenzi wa kanisa.
Ndio.
Mimi hapa nilikuwa na shida sana. Lakini namshukuru Mungu tangu nimeanza kuhudhuria hapa ibada za hapa, Mungu amenifungua.
Amen.
Nilikuwa na shida, nilikuwa nasumbuliwa na ulevi. Nilikuwa nikipata pesa hata 100,000 siku hiyo hiyo inaisha yote. Yaani nikimaliza tu kazi siku nimepata hela, ninaenda bai inaisha yote. Yaani inaisha pesa yote mpaka kesho nakopa hata chai. Lakini ninamshukuru Mungu, siku ile timu ya Yanga ilicheza na timu ya Algeria. Nilikuja hapa hivi nikashiriki meza ya Bwana. Lakini baada ya hapo nilivyotoka hapa nikapitia kuangalia mpira. Baada ya pale nikajikuta tena nimekunywa tena bia. Nilipokunywa bia zile nikatoka hapo nikarudi zangu nikapumzika. Lakini nilikunywa baada ya kugundua. Nilijikuta tu nimekunywa, nikasema jana leo nimetoka nikasema mbona nimekunywa tena. Nikamwomba Mungu nikasema Mungu nijalie nisiye nikanywa tena pombe. Na sasa hivi nimeacha kabisa. Siku moja nikawa nimefanya kazi, yani nimetoka kazini. Nikawa nimeenda baa pale. Yule mdada akana nikaribia karibia. Akaniambia kaka karibu, nikamwambia asante. Nikuhudumie nini? Nikamwambia kwanza akaniambia nikufute jasho. Nikamwambia hapana dadangu, nipe soda. Akaniambia soda tena? Akamwambia ndio. Akaniambia kwa nini unakunywa soda? Nikamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Hallelujah.
Nilimwambia na nikamwambia kabisa, nikamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nilivyomwambia hivyo akakimbia akaenda akakaa pembeni, akakaa kwa mbali, alafu mtu mwingine akanihudumia soda.
Amen.
Na mpaka sasa hivi sina kiu ya kunywa pombe tena, na hata nikienda na kunywa soda tu.
Amen. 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 Amen.
Kweli hayo ndio Mungu alionitendea mimi.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Kweli. Sawa sawa.
Yaani ulevi kwa Yesu kata kiu inawezekana. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mwanangu, hautakunywa tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu amekata kiu ya pombe, ataweka kiu ya neno lake, ukamtumikie Bwana. Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Imetendeka. Amen. Umesikia mapepo walivyo huko? Eti tukufute jasho. Shindwa shetani kwa jina la Yesu. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Na mimi namshukuru Mungu kufika mahali hapa.
Ndio.
Majina yangu naitwa Joseph Musa Msukuma, nimeokoka na mpenda Yesu.